Habari vipi mdau wa JMTV, karibu sana katika ripoti ya vipunde kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi na Ukraine. Katika ripoti ya mdau utasikia taarifa mashambulizi makubwa zaidi yaliyofanywa na kikosi cha jeshi la Urusi na Ukraine usiku kucha kuamkia leo Mei 8 mwaka 2024. Kabla ya undani wa taarifa, iweze kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe, na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya miji ya Ukraine usiku kucha mnamo Mei 8, ambapo Urusi ilirusha makombora aina ya ballistic, maroketi na ndege zisizo na rubani aina ya Shahed usiku kucha, ambapo jeshi la anga la Ukraine limeripoti juu ya taarifa hiyo. Wizara ya nishati ya Ukraine imesema kuwa miundombinu ya nishati ilishambuliwa huko Poltava, Kirovohrad, Zaporizhzhia, Lviv, Ivano-Frankivsk na Vinnytsia Oblast, ambapo uharibifu unachunguzwa na tayari kazi inaendelea kurejesha uwezo wa umeme na uzalishaji wa umeme katika eneo hilo. Kiwango cha uharibifu kwa sasa hakijulikani. Hata hivyo, huko Poltava Oblast, ndege isiyo na rubani ya Urusi ilipiga kituo muhimu cha miundombinu na kusababisha moto kuzuka. Gavana mkuu Filipi Pronin aliandika hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram. Wakazi wanaripoti kusikia milipuko mjini Kiev karibu majira ya saa 11 na nusu saa za huko, ambapo utawala wa kijeshi wa Kiev Oblast pia unaripoti milipuko karibu na Kiev Oblast ambao ni mji mkuu. Katika mji wa Brooklyn mwa Kiev Oblast, moto ulizuka katika eneo la miundombinu ya raia kutokana na mgomo wa makombora ya Urusi. Kwa mujibu wa ripoti ya Meya Ihor Sapozhko, ameripoti kuwa watu wawili, mwanamke mwenye umri wa miaka 62 na mwanamke na mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 34 walilazwa hospitalini kutokana na mashambulio hayo ya jeshi la Urusi. Mashambulio yalianza mwendo wa saa 4:30 asubuhi wakati wa milipuko mingi ikiripotiwa katika eneo la Zaporizhzhia, Ivano-Frankivsk na Poltava Oblast huko nchini Ukraine. Ulinzi wa hewa wa Ukraine ulikuwa kazini kuvuka maeneo yote ya Ukraine kuanzia mji mkuu wa Kiev na kuelekea magharibi huko jiji la Lviv. Katika kujibu shambulio hilo la Urusi, jeshi la wanahewa la Poland lilisema hilo pamoja na vikosi washirika ndege zilizovurugwa kulinda anga ya Poland. Usiku wa leo shughuli nyingi za anga za mbali za shirikisho la Urusi zinazingatiwa zinazohusiana na mashambulizi ya makombora yaliyotekelezwa dhidi ya vitu vilivyo katika eneo la Ukraine, kikosi cha anga cha Poland kilisema hivyo. Mashambulizi ya makombora ya Urusi na ndege zisizo na rubani yameongezeka kwa masafa ya nguvu zaidi hasa katika siku za hivi karibuni. Huku Ukraine inakabiliwa na uhaba mkubwa wa mifumo ya ulinzi wa anga kutokana na kuchelewa kulikosababishwa na bunge la Congress katika kupitisha msaada wa kijeshi. Hivyo vikosi vya Urusi ni kama vinatumia fursa ya kuzindua upya mashambulio ya miundombinu ya nishati katika nchi hiyo ya Ukraine. Maafisa wa Ukraine wameonya kwamba Urusi inajiandaa kwa shambulio lililotarajiwa la kiangazi, huku kukiwa na risasi za Ukraine ambazo zinadidimia pia ulinzi wa angani. Rais Volodymyr Zelensky awali aliwataka washirika kutoa ulinzi zaidi wa hewa, akisema kuwa kushindwa kufanya hivyo ni kuipatia Urusi leseni ya kimataifa kwa ajili ya ugaidi zaidi. "Tunahitaji ulinzi wa hewa na misaada mingine ya ulinzi bila kufumbia macho na majadiliano marefu," Zelensky alisema hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram. Pia kikosi cha Ukraine hakijakaa kimya licha ya uhaba wa silaha za kivita hadi sasa, kwani muda mchache baadaye iliripotiwa ya kuwa kimefanya mashambulizi haswa huko nchini Urusi, eneo la Luhanski, ambapo bohari ya mafuta katika eneo lililokaliwa la Luhanski ilipigwa na makombora ya ATACMS na kusababisha moto wa halaiki katika kituo hicho, ambapo mkuu wa eneo hilo lililokaliwa na Moscow kuitwa Leonid Pasechnik amethibitisha kuhusu shambulio hilo na imeripotiwa ya kwamba takribani wafanyakazi watano wamejeruhiwa na kulazwa hospitalini. Pasechnik alitangaza kwenye jukwaa la kijamii la Telegram na majira ya saa 11 za jioni saa za huko, ambapo bohari ilikuwa imeshambuliwa na vikundi vya kuitikia hali ya dharura vilikuwa vikifanya kazi kuzuia moto huo kuendelea kuunguza bohari hiyo. Baadaye iliripotiwa kuwa wafanyakazi watano wa bohari hiyo ya mafuta wamejeruhiwa na kulazwa hospitalini. Nyaya za umeme zimeharibiwa, nyumba katika eneo la haraka zilikuwa zimetiwa nishati kidogo na bomba la gesi ya presha lilikuwa linawaka moto. Kwa mujibu wa Pasechnik, amesema mgomo wa usiku kucha kwenye bohari ya mafuta mjini Luhanski ulidaiwa kufanywa na makombora ya mtindo ya magharibi ya ATACMS, japo maafisa wa Ukraine hawajatoa maelezo juu ya madai hayo. Kumekuwa na ripoti nyingi tangu kuanza kwa uvamizi wa kiwango kamili kuhusu mashambulio ndani ya Urusi na maeneo ya Ukraine yaliyokaliwa na Moscow.
Mnamo Oktoba 2023, Ukraine iliripotiwa kupiga viwanja vya ndege vya kijeshi katika Luhansk, Berdyansk na Zaporizhia Oblast kwa makombora ya ATACMS ya masafa marefu yaliyotengenezwa na Marekani, pia karibu takriban helikopta 9 za nchi hiyo. Miongoni mwa malengo mengi ya Urusi katika maeneo yanayokaliwa ya Luhansk Oblast pia yalikuwa vituo vya kuhifadhi mafuta na mfumo makombora wa S-400, ambapo baadhi ya malengo hayo yameripotiwa kupigwa na makombora ya masafa marefu yani Storm Shadow Range yenye uwezo wa kufikia kwa kina maeneo yaliyotekwa na Urusi. Na haya ndiyo moja kati ya mashambulizi makubwa zaidi yanayoripotiwa kufanyika usiku wa kuamkia leo Mei 8, ambapo nchi hizo zote mbili zimefanya mashambulizi ya kujibizana hasa katika maeneo muhimu zaidi ambako jeshi la Ukraine limelenga eneo muhimu la bohari ya mafuta ya Urusi huko Luhansk. Pia kikosi cha Urusi kilifanya vile vile kwa kupiga maeneo muhimu ya uzalishaji wa nishati huko Poltava, Ivano-Frankivsk, Lviv, Kirovohrad, Zaporizhzhia na Vinnytsia nchini Ukraine. Licha ya kikosi cha Ukraine kuwa na uhaba wa silaha hasa kwa ajili ya ulinzi wake wa anga, lakini bado inaonekana kuwa imara kwa kiasi kukabili kikosi cha Urusi, na mara nyingi Ukraine imekuwa ikifanya mashambulizi shtukizi sana katika maeneo muhimu ya nchi ya Urusi. Jeshi la Urusi lenyewe limekuwa likifanya mashambulizi kila siku huku likishambulia zaidi jamii zilizo karibu na mipaka ya nchi yake, mfano jamii ya Sumy Oblast, Volynka, Pisarvinka, mkoa wa Kharkiv, Donetsk na mengineyo ambayo iko jirani. Kila siku milipuko ya mabomu imekuwa ikiripotiwa katika maeneo hayo kutoka kikosi cha jeshi la Urusi. Raia wamezidi kupoteza maisha na wengine kubaki na majeraha. Pia uharibifu miundombinu umezidi kuongezeka katika maeneo yanayokumbwa na milipuko ya mabomu ya kila siku. Taarifa zaidi kutoka uwanja huwa mzozo baina mwa Urusi na Ukraine zitaweza kukufikia kupitia chaneli yako pendwa ya JMTV. Hakikisha tumebonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe. Asante sana. Hii ni JMTV.